Kwa kawaida kabisa broiler huwaga wanakuwaga na uzito wa kilo 1 pale ambapo wanafikisha wiki 4. Sasa kama utafanikiwa kumfikisha kilo 2 broiler ndani ya hizo wiki 4, inamaanisha kwamba huyu broiler ni kama vile umedouble uzito wake, yani umempeleka mara mbili ya. Na hiki ndio kitu ambacho wafugaji wengi sana huwa wanapenda, kumkuza kuku awe na uzito mkubwa pale ambapo anaingia sokoni. Na ni kitu kizuri kwa sababu kama utaingiza kuku wazito wenye uzito mkubwa sokoni kuliko wafugaji wengine, basi itakupa faida ya kufanya kuku wako wanunulike haraka, lakini pia na kufanya kuku wako wanunulike kwa bei ile ambayo unaipenda. Sasa kwenye hii video ninakwenda kukupatia booster ya asili ambayo kama utatumia kwa kuku wako basi ataweza kupata huo uzito ambao nimekuambia na zaidi. Na uzuri wa hii booster ina vitu vingine zaidi kama vile ni kinga ya magonjwa ambayo yanatokana na bakteria, lakini pia inakinga vizuri kabisa magonjwa ya miharo pamoja na magonjwa kama vile ya coccidiosis. Basi hii booster ukitumia hayo magonjwa pia yatakuwa yamekingwa, kuku wako itakuwa ni vigumu sana kupata hayo magonjwa na kuimarisha kinga vizuri kabisa ili kuku wako asiweze kupata magonjwa kiurahisi. Na wafugaji tunajua kabisa magonjwa ndio ni kitu ambacho pia kinapoteza target ya uzito wa kuku wako. Yaani unaweza ukawa unawalisha kuku vizuri, unawapa booster nzuri, lakini pale ambapo yanaingia magonjwa bandani kwako, basi kuku husimama, kuongezeka uzito na muda mwingine huanza kupungua uzito. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kama tutapata booster ambayo itafanya kazi mara mbili, yani itawaboost kuku lakini hivyo hivyo pia itawakinga kuku na magonjwa, kitakuwa ni kitu kizuri zaidi kwa kukitumia. Kwa hiyo nisikilize hii video mpaka mwisho, utaweza kupata haya maarifa ambayo yatakusaidia sana sana wewe mtazamaji wa KingoFarm kwenye ufugaji wako na kukuinua, kwa sababu pia hii booster ni sio gharama, ni bei rahisi na inatumika kwa muda mrefu. Yaani ukiitengeneza hii booster utaitumia kwa muda mrefu. Pia tunawakumbusha sisi kama KingoFarm tunavyo hivi vitabu vitatu vya ufugaji ambacho ni tiba za asili. Humu ndani utakutana na tiba ambazo zinatibu magonjwa yote hadi yale ambayo yameshindikana. Kwa mfano magonjwa ya kideri, gomboro ni magonjwa ambayo huwa hayatibiki kiurahisi, lakini humu kuna tiba zake. Lakini pia kuna safari ya ufugaji. Safari ya ufugaji ni kitabu kizuri sana, kina mwongozo wa namna ambavyo wewe unaweza ukafuga. Sasa hii safari ya mfugaji inamfaa sana yule ambaye anaanza kufuga, lakini pia inamfaa mtu ambaye anataka kupunguza budget. Ni kitabu kizuri sana kwa wafugaji wa kuku wa kienyeji, lakini pia wafugaji wa kuku chotara. Yaani hapa ipo hivi. Kwa mfano kuna wafugaji watatu, kuna mfugaji wa kuku wa kienyeji, kuna mfugaji wa kuku chotara, lakini pia kuna mfugaji wa broiler. Kwa hiyo kwa mfugaji wa broiler tutamshauri achague hichi kitabu cha ufugaji wa broiler, na hawa wengine tutawashauri wachukue hiki kitabu cha safari ya ufugaji. Hiki kitabu cha safari ya ufugaji pia kinamfaa mfugaji ambaye anafuga layers. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo ndivyo ambavyo vitabu vinafanya kazi. Hiki kitabu cha ufugaji wa broiler kina miongozo yote ya namna ambavyo utamfuga broiler wako mpaka unampeleka sokoni, zikiwemo tiba za asili kwa ajili ya booster, zile booster za asili kwa ajili ya kuku wako, lakini pia namna ambavyo utamlisha kuku wako ili kuweza kupunguza budget. Humu ndani pia kuna kanuni ya kuwachanganyia chakula broiler. Bila ya kusahau pia unaweza ukapata vitabu viwili. Unaweza ukapata kitabu pengine cha safari ya ufugaji na tiba za asili, au cha ufugaji wa broiler na tiba za asili. Hivi vitabu, kila kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000 na vipo katika mfumo wa soft copy. Tunakutumia WhatsApp katika mfumo huo wa soft copy. Lakini pia tunatoa elimu ya ufugaji. Unaweza ukajiunga na kundi letu la WhatsApp ili uweze kupata elimu ya ufugaji. Huku sasa kwenye kundi sisi tunakwenda kwa vitendo, tunaingiza vifaranga bandani, tukiingiza vifaranga bandani tunaelekeza, tunawapa nini, tunawafanyaje wakue, mfugaji utafanyeje ili usipate vifo kabisa bandani kwako. Tuna wafugaji wengi sana ambao tumewasaidia wamefanikiwa kwenye hili jambo la ufugaji. Yani wanaona kabisa kwamba leo tumeingiza vifaranga, tumewapa glucose, zile hatua zote za ufugaji mpaka kifaranga anapofikisha siku 40. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo tunafanya. Pia chanjo, jinsi ambavyo tunatoa chanjo na mambo mengine mengi ambayo tunajifunza kwenye ufugaji wa kuku kwenye hili kundi. Sasa kutengeneza hii booster, kwanza kabisa utahitaji mayai 10. Haya mayai yanaweza yakawa ni ya kienyeji au yanaweza yakawa ni mayai ya kisasa, yoyote yale, ili mradi yawe mayai 10. Lakini pia utahitaji kitu kinaitwa molasses. Hii molasses tumeelekezaga jinsi ya kutengeneza hapa hapa KingoFarm. Hii molasses utahitaji nusu lita. Utatakiwa uwe na molasses nusu lita. Na pia utahitaji juisi ya limau. Utakamua limau 10, utatakiwa uwe na limau 10 zenye ukubwa kiasi, utazikamua juisi yake ambayo utaipata itahitajika pia kwenye huu mchanganyo. Hakikisha unakamua vizuri kabisa hizo limau ili uweze kupata juisi ya kutosha. Pia utahitaji kuwa na hii chupa ya kioo. Hii inakuwaga ni ya kioo, waga tunapenda sana kuwekea nafaka nafaka hivi. Hii chupa bwana, kama wewe mfugaji unapaswa kuwa nacho. Hakikisha inakuwa ya kioo kwa sababu hii chupa mara nyingi sana inatumika kwenye kuvundika michanganyo, na kama unatusikiliza sisi KingoFarm, utaona kuna baadhi ya elimu huwa tunatoa, kuna michanganyo inatakiwa uivundike labda kwa muda wa siku ngapi hivi. Kwa hiyo ukiweka humo, huo mchanganyo unavunda vizuri. Sasa utachukua hayo mayai yako 10, utayapasua na kuyaweka kwenye hiyo chupa. Ukumbuka usikoroge wala nini, wewe yapasue tu na kuyaweka kwenye hiyo chupa bila ya kuyakoroga. Utafunga chupa yako na kuiweka sehemu kwa muda, sehemu hiyo iwe yenye joto la kawaida, kwa muda wa siku 10. Kisha baada ya kufika hizo siku 10 sasa utakuja kuchukua hiyo molasses. Hii molasses inapatikana kwenye maduka kama vile supermarket, unaipata. Kwa hiyo utachukua nusu lita ya hiyo molasses utaiweka kwenye huo mchanganyo wako. Na kama hujui jinsi ya kutengeneza hii molasses, basi unaweza ukatafuta video yetu. Kama we ni mwanafamilia wa KingoFarm unahitaji video ya molasses, tucheki kule WhatsApp. Kwa wale wanafamilia utatutumia message WhatsApp, kisha nitakutumia hiyo video ya kuweza kutengeneza molasses. Bado unaweza kuwa unajiuliza wanafamilia ni watu gani? Ni wale watu ambao wamejiunga na kundi, wale wafugaji ambao wapo kwenye kundi letu la sasa hivi. Kwa hiyo wanaweza wakapata hiyo video, nikawatumia linki mkaangalia jinsi ya kutengeneza. Lakini kwa wewe kama sio mwanafamilia na unahitaji hii video, basi kitu cha kwanza jiunge na kundi letu la WhatsApp kwa shilingi 5,000 ambapo utapata mafunzo ya muda wa miezi 2. Kundi letu ni zuri sana jamani. Ukijiunga na hili kundi basi utaweza kupata mambo mengi sana ikiwemo na hiyo video ya namna ya kutengeneza hiyo molasses. Sasa baada ya hizi siku 10 nimekuambia kwamba utakuja kuchukua kale ka container kako ambako ulikuwa umeweka mle mayai yamekaa kwa siku 12. Utaongeza molasses nusu lita. Hapo hapo pia ndipo utakapotengeneza ile juisi ya limau, ndio utaweka mle sasa. Hiyo siku ya 10 utaweka mle na ile juisi ya limau ambayo umeitengeneza. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, unachukua ule mchanganyo unaweka kwenye blender, una blend vizuri. Yaani kama huna blend basi ni mchanganyo ambao unahitaji uchanganywe vizuri sana. Yaani unahitaji ukoroge uchanganywe vizuri sana. Lakini ni vizuri kama una blender ukatumia blend, ukiublend uhifadhi tena kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo ujumla zitakuwa ni siku 13 za kutengeneza huu mchanganyo. Hapo utakuwa umekamilisha mchanganyo wako. Kwa hiyo jinsi ya kuutumia utakuwa unachukua unaweka mils 10. Mils 10 zinapatikana kwenye kile kizibo cha dawa za watoto. Nadhani waga zinakuwa na vipimo vidogo kama hivyo. Hizo mils 10 utaweka kwenye maji ya wastani wa lita 1. Kwa hiyo kama una lita 10 basi utaweka mils 100. Hivyo ndivyo ambavyo utapima hivyo vipimo, na hii inatumika kwa kuku wa aina zote.